Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Mimi ninapenda kuweka maneno bayana na ninapenda kujieleza. Msije mkajiuliza mbona nimeanza kuvaa kofia. Mnaelewa nimekuwa mgonjwa kwa zaidi ya miezi miwili naelekea ya tatu. Na tatizo kubwa ni mgongo. Mgongo huu siwezi nikakaa chini. So that is the reason as to why huwa tunazungumza nikiwa nimesimama. Kumaanisha hata kinyozi siwezi nikaenda. Kwa sababu kinyozi ukienda pale kunyolewa utaketi na hapa itakuwa ni matata. So niko na shungi la nywele, mtaniruhusu sometimes nivae kofia ili tuendelee kuzungumza mpaka siku ambayo nitapona niweze kunyoa nywele zangu zikae mzuri. Mimi napenda kujieleza by the way kuelekea kwa mashabiki zangu kwa sababu nyinyi ndio matajiri wangu. Karibu niweze kuwapasha wapenzi watazamaji yale ambayo yameweza kutendeka. Inaonekana serikali ya Mheshimiwa Ruto imeamua kusarenda kuelekea kwa vijana wa Gen Z. Yaani kusarenda, imeamua kwamba yani waweze kuomba Gen Z msamaha. Kwa nini? Kitu ambacho kimeweza kutendeka jana na hii leo kinaashiria kwamba serikali imeweza kugundua wamekuwa wakifanya mabaya. Sasa hivi wanawalilia Gen Z's wasije wakaibisha President Ruto tena. Kwa nini? Sote tunajua kwamba kuna mchezo wa African Nations Championships, CHAN kwa lugha nyepesi ama kwa ufupisho. Michezo hii itakuwa hosted, itakuwa inaandaliwa na mataifa matatu ya East Africa ama ukipenda Afrika ya Mashariki. Hii ni Kenya, hii ni Tanzania na hii ni Uganda. So mataifa haya matatu yameweza kugawanyana jinsi ambavyo watakuwa wana host michezo. Kenya ita host kadhaa ama itaandaa kadhaa, Uganda vile vile kadhaa na Tanzania vile vile kadhaa. And that is the reason as to why tumeweza kuona uwanja wa ndege wa Kasarani ukiundwa kwenye viwango ambavyo vinahitajika na CAF kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya michezo ambayo inahitajika, uwanja unakuwa wa sawa. So Kipchumba Murkomen siku ya Jumatano, yani Jumanne tarehe 15 kama sijaweza kukosea, mwezi wa 7 mwaka 2025, akafika kwenye uwanja wa Kasarani kuweza kuangalia maandalizi, kwa sababu imesalia siku chache tu michezo hii ya CHAN African Nations Championship kuweza kung'oa nanga, kwa sababu michezo hii inatarajiwa kuanza mnamo tarehe 2 Agasti mwezi ujao mwaka 2025. So maandalizi ya hapa na pale ni mzuri. Hata kipindi cha Krismasi wale watu ambao tuliweza kulelewa pale vijijini, zile nyumba ambazo tulikuwa tuna moli na mchanga, ilikuwa inafika Krismasi tunaenda tunatafuta ile rangi, tunapaka na nyumba vizuri, tunaboma vizuri, then tunaandika welcome to Christmas. Hiyo ni njia moja ya kuandaa Krismasi, na Kenya imeweza kujiandaa kwa minajili ya hii michezo, haitaki aibu. So njia moja ambayo imeweza kuonekana kwamba serikali ya Kenya inataka kuomba vijana msamaha wasije wakaibisha rais. Bwana Kipchumba Murkomen alipokuwa katika uwanja wa Kasarani, hata Rais Ruto ameweza kufika pale kuangalia maandalizi siku ya Jumatano tarehe 16. So siku ya Jumanne Kipchumba Murkomen akaweza kuwalilia vijana wa Gen Z kwamba tafadhali, of course tunajua kwamba kwenye nyumba lazima pawepo na magombano, lakini kipindi ambapo wageni wanakuja, tafadhali tuweke magombano kando. Unajua, anatukumbusha kile kipindi cha zamani, unapata kwamba kwenye nyumba zetu ulikuwa unapata kwamba mtoto mkubwa ama kifungua mimba na mtoto wa pili hawaelewani, wamelimana makonzi hapa na pale, wamefuriana, lakini wageni wakikuja wanazungumza tu kama kawaida, kama hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. So hicho ndicho kitu ambacho Kipchumba Murkomen anawaomba vijana wa Gen Z kwamba wasije wakamwaibisha President Ruto. Kitu ambacho wanapaswa kukifanya, wasahau kwamba wamekuwa wakiandamana, Wasahau kuwa wamekuwa wakikataa serikali ya Bwana Ruto. Wasahau kuwa wamekuwa wakiimba Ruto must go. Wasahau kuwa wakisema kwamba hii serikali ni ya one term. At least wageni wakiwa nyumbani, William Ruto aweze kupata heshima, asije akadharauliwa.
Kenyans, I think we must, let's be at our best behavior because we're having visitors around. Even in any family, they say that when visitors come at home, you must be at your best behavior. Let's ensure that this time round we ensure that our visitors feel at home. And I want to ask Kenyans also to be very courteous to our visitors. Many people will be in town. They will miss direction to where they are going. They will want to be guided on where to go. They will want also to know where best places to visit in Kenya. Please, let's be very courteous and supportive of our visitors. It reflects, because that is who we are as Kenyans. Except in small instances, we are always very courteous, very welcoming, very hospitable people. Let's be as much as possible hospitable to our visitors.
Ndio nakuambia kwamba mpenzi mtazamaji, serikali inajua kwamba kitu ambacho ama vitu ambavyo huwa wanafanyia vijana wa Gen Z sio vitu vizuri, lakini sometimes inabidi waweze kuitika. So mbona wakati mwingine wasije wakaitika kwamba ndio tunajua tumeweza kufanya vibaya? Tafadhali wacha sasa kuanzia leo mambo hayo yaishe. Sio eti kwamba kipindi ambapo wageni wanakuja ndipo tunapembelezwa. Na sababu kuu ambayo imeweza kufanya Kipchumba Murkomen kuweza kuwalilia vijana wa Gen Z wasije wakamwaibisha President Ruto, wacha niweza kukurudisha nyuma mpaka mwezi wa 3 mwaka 2025, kipindi ambapo Kenya ilikuwa inaandaa mechi dhidi ya Gaboni upande wa Nyayo Stadium. Kile kipindi ilikuwa ni siku ya Jumapili, michezo ilikuwa karibu kung'oa nanga. Kulikuwa na wageni kutoka upande wa Gaboni, wachezaji kutoka upande wa Gaboni pamoja na wageni kutoka katika CAF, shirika la michezo duniani ama shirika la michezo katika ukanda wa Afrika, kuweza kuangalia jinsi ambavyo michezo hiyo itakavyochezwa, waone ni nani ambaye atakayefuzu. So katika ule mchezo upande wa Nyayo, all of a sudden vijana wakaanza kuimba huyo huyo Ruto must go, huyo huyo Ruto must go. Mwelekezi akajaribu kuambia kwamba ninataka kipindi ambapo tutakuwa tumefunga bao mwanze kusema kwamba Kenya huyo, Kenya huyo, lakini sasa Wakenya wakageuka kuimba Ruto must go, meaning William Ruto was embarrassed in front of Gabon visitors. William Ruto was embarrassed in front of dignitaries from Gabon. And that is the reason as to why now they are crying to Gen Z's kwamba wasije wakamwaibisha President Ruto, vijana wa Gen Z wasije wakaenda Kasarani eti kwamba wanaenda kutazama mpira, wageni wako kutoka ukanda wa Afrika, alafu wanaanza kuimba Ruto must go, Ruto must go because of abduction and the rest.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao.
Serikali hii ya Mheshimiwa Ruto inajua fika kwamba matatizo ambayo yanawa affect, matatizo ambayo yanafanya vijana wa Gen Z wanaandamana, badala ya kuwapembeleza kwamba tafadhali msije mkanaibisha, mbona asianze kufanya kazi? Aanze kupeana vijana kazi, kwa sababu aliweza kuahidi kazi milioni 4. Aanze kuhakikisha kwamba uporaji wa pesa unaisha, aanze kuhakikisha kwamba matumizi mabaya ya hela za serikali yanaisha, aanze kuhakikisha kwamba hakuna ku-overtax, hakuna ku-overborrow, hakuna bad leadership kama vile abductions, extrajudicial killings. Those families ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao wakuwe compensated. Hayo tu, rais akifanya hayo tu, hautaweza kumsikiza kijana yeyote mwenye yuko na akili timamu akiimba Ruto must go. Lakini kutokana na kwamba serikali hii haimjali Mkenya wa kawaida, vijana wanalazimika kuweza kumuimbia Rais Ruto kwamba Ruto must go. Ruto must go. Msije mkashangaa mbona nina swing swing hivi, ni mgongo. Hivyo jua nimekwisha sikia uchungu. Asante sana. By the way, kuna shabiki yetu mwenye aliweza kununulia dawa kutoka jijini Nairobi, akaeka gari ya Enacoach ilete mpaka penye nipo. By the way, nimeweza kupokea hizo dawa. Asante, Mwenyezi Mungu awakubariki. Bado nitaendelea kuzitumia. Ni dawa ambazo nimeweza kuzisoma, nimeona ni mzuri, nina imani kwamba zitakuja kunisaidia. Na kwa wale wote ambao mnazidi kujitolea kwa namna moja au nyingine kuweza kuinjika mkono wenu hapa, nyingine kuweza kuweka kidogo chake hapo, Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu hizo pesa zinanisaidia kwenye matibabu. Hizo pesa zinanisaidia kwenye matibabu, kusafiri kwenye mabarabara kutoka penye nakaa mpaka kwenye hospitali penye natibiwa. I wish siku moja niwaonyeshe jinsi ambavyo natibiwa. Nafika pale bwana, unatoa jasho, si mchezo. Anyway, Rais Ruto akifanya hayo yote hatahitaji kuwapembeleza vijana wa Kenya. Lakini kutokana na kwamba serikali haitaki kufanya kazi, inaamua kuwapembeleza vijana wasije waka. Mimi naomba tu Gen Z's katika ile mechi upande wa Kasarani, kama Kenya imeweza kufunga bao, imba Ruto must go, ndiposa ajue kwamba mambo ambayo anayafanya si mazuri. It is better to embarrass someone in front of visitors so that he can wake up from the slumber. Mimi nakumbuka kipindi kimoja nimaikaa namba mwisho class 1, na kitu ambacho mwalimu alifanya, aliparade from number 1 mpaka mwisho. Ezra Osiemo number 36 out of 36. Watoto wakanicheka, nikaona vibaya, lakini next term I tried my best, nikatoka 36 up to 20, and that is how nili improve. So William Ruto asipokuwa embarrassed, ata improve aje? Atafanyaje kazi? Sijui wazo lako ni lipi. Mimi kulingana na mimi, Gen Z bwana, mpige kelele hiyo siku upande wa Nyayo. Hakuna kitu ya kupembelezana hapa, eti kwamba wageni wakikuja tujikunyate, wageni wakirudi tuanze maandamano. Nothing like that. Lazima wageni wajue kwamba huyo Ruto si mtu mzuri. Ruto anazidi kuwanyanyasa wa Kenya. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.